Mbona una bahati hivi vitoto mambo?
Salimia. Ndio hivyo na bahati, lakini baba mimi mama.
Unaitwa nani? Eh?
Mwambie unaitwa nani?
Nipe tano kwanza. Na wewe? Vipi?
Safi.
Za wapi?
Hapa hapa Arusha.
Mbona mzigo mzito hivi?
Hii ndo inanifanya watoto wangu wale. Mimi baba, mimi mama. Baba watoto alinikimbia alivyosikia nimezaa pacha.
Maskini.
Ndio, kwa hiyo shida yangu kubwa. Nisaidie tu mtaji niweze kuwahenda hao watoto.
Mtaji shilingi ngapi?
Kinipa hata 200,000 tu sio mbaya, inaweza kukata beli la nguo nikaanza nayo.
200,000 nachangisha hapa hapa. Wewe nipe hela. Itapatikana hapa hapa. Ah, mzee unajikusanya? Fanya mambo. Sasa sisi wanaume inabidi tutoe zaidi. Mzee acha kutabasamu, leta hela. Asante. Ya mambo ya bana. Alafu fikiria mama watu wanaomba 200,000 tu alee watoto wake mapacha. Unajua biashara anayofanya, angalia anakusanya makopo hayo. Alafu mwanaume kaingia mitini. Asante. Mzee, ulishanipa? Leta hela, njoo wewe. Tena umevaa nguo nzuri hivyo. Basi niazime. Niazime 100,000 hapo. Najua umetoa pakubwa. 100,000 hii. Ah, Mungu akubariki. Kwa unadai shilingi ngapi? 20,000 mchango wako. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Mungu akubariki. 255,900.
Nashukuru sana, mbarikiwe.
Umeshapata mtaji mamangu, sawa?
Ndio.
Sasa ufanye biashara.
Ninaenda kufanya biashara.
Ufanye nini?
Biashara.
Alafu hiyo hela imetoka madhabahuni.
Ndio.
Usifikiri mimi nachangisha watu bure. Na hela yangu huwa haendi.
Bure.
Ukifanyia kazi vizuri. Kuna mama moja Dar es Salaam alikuja akaomba shilingi 30,000. Tukapata hela tukampa kama 200,000. Sasa hivi amemaliza nyumba yake. Na anasomesha watoto.
Wa.
Hii hela itazaa.
Ndio.
Cha msingi uwe mwaminifu tu.
Nashukuru.
Si unaelewa? Kuna hela zingine ukipewa ndio inaenda kukufilisi. Hii itaenda kuzaa. Cha msingi uwe ukishakuwa mwaminifu Mungu atakubariki.
Amina. Mwaminifu. Nashukuru.
Na hasa hizi ni baraka kwa ajili ya hawa malaika hawana kosa. Alikukimbia kwa mapacha wakati kuna wanawake wanateseka kutafuta watoto. Wewe naye Mungu atamuona huko huko.
Nashukuruni, mbarikiwe.
Haya. Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe ambia, mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu. Bibi, ngoja. Bibi nini? Bibi ngoja basi kwanza. Haya, Makonda huyo hapa. Basi. Basi. Naomba maji ya kunywa.
Kang'ae dii ore?
Ah, kidogo.
Orkitok taa ele likinchorita enkare.
Baba huyu amekataa, nakwambia sababu sio kwa sababu wakuja. Nyumba yangu ilianguka tarehe 7 mwezi wa pili.
Ilianguka.
Nyumba yangu huyu sasa mfangu anayeitwa nyumba akaja kujenga diwani, ulize na diwani atakueleza mambo yote. Ukitaka kumpigia diwani.
Ah, wewe nisimulie.
Sasa diwani alipokuja nyumba ninaishi akapiga picha. Na tumeongea na babalozi, kikao kikakata. Huyu analeta zaka. Akaniambia balozi gani huyu? Diwani.
Sasa fanya hivi bibi.
Diwani yeye hata huyu kakangu ananiambia unamleta diwani.
Sikiliza basi.
Kamwambia amechaguliwa na adumie. Sasa amekataa kuja na hapa.
Sikiliza basi bibi.
Kwa nini? Anadharau. Kwa nini aite na bahi hapa chukua.
Sawa. Sawa bibi. Ngoja kwanza bibi.
Muitie.
Wewe unataka nyumba ijengwe, unataka nini?
Ananyima.
Wewe unachotaka ni nini?
Niseme kwa nyumba. Niko sina makao.
Sasa nakuuliza swali, unachotaka ni nini?
Nataka umweleze haje tujibiane. Namba yake hapa, tafuta namba 54.
Wewe unataka nini?
Huyu anaitwa leo.
Kanyiyo. Kanyi ama
Nataka nyumba
Nyumba iliyoanguka
kwa mkuu wa mkoa unataka nini?
ijengwe.
Ijengwe. Ina vyumba vingapi?
Kerumu ya jeta.
Are.
Amesema ni rumu mbili.
Ni vyumba viwili. Ah, mimi nakujengea. Hebu mpe huyo binti hapa. Chukua microphone hapa.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba, hapo hapo.
Samahani, nashukuru kwa leo.
Weka microphone vizuri.
Asante. Mheshimiwa, nimezaa watoto 11. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Wengine wote nimegaa kwenye vituo. Changamoto nilokuwa nayo mheshimiwa ni msaada. Mtoto wangu ni mlemavu. Sasa hivi ana miaka 11, ni mzito hata nikimbeba kwenye kifua. Naomba msaada wa baskeli tu. Angalau na bima ya afya mheshimiwa. Sina pa kulala, nimeuza nguo kwa ajili ya kulisha watoto wangu. Arsenal amenifukuza.
Una watoto wangapi?
11 mheshimiwa.
Baba yao yuko wapi?
Alifariki. Kweli.
Miaka mingapi?
Na miaka 39 mheshimiwa, sija kutoa mimba. Najua tu kuzaa.
Haya, ngoja msaidizi wangu hapa akusikiza afu tuone namna gani ya kukusaidia. Pole. Ila usijiue, sawa eh? Huyu hapa eh. Nataka tujiandae tule kiapo cha kulinda huu mkoa. Nitatumia kipaji changu kujipatia pesa halali ili kuendeleza maisha yangu. Na hapa kwa rais wangu Daktari Samia, nitamlinda, nitamtetea.